Okay, naam, katika habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde kabisa hapa mezani Ngosha TV ni kutoka kule nchini Kenya, ambapo Rais Ruto ameweza kusikika akitoa kauli kali akisema kwamba nataka kuwahakikishia Wakenya wale wote waliohusika na mambo ya vifo vya hawa Wakenya wetu kule Kwale watapata cha mtema kuni. Kenya. Rais William Ruto ameagiza mamlaka husika kuharakisha mara moja uchunguzi juu ya miili iliyopatikana ikiwa imefungwa kwenye mifuko ya plastiki kwenye eneo la Kwale huko Mukuru kwa Njenga, Nairobi, ili wahusika washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Rais Ruto amesema hakuna sababu yoyote inayoweza kuhalalisha Mkenya yoyote kupoteza maisha na kuongeza kuwa Kenya ni taifa la kidemokrasia na lazima wajiendeshe ndani ya mipaka ya demokrasia. Makundi ya haki za binadamu yametaka uchunguzi wa haraka na mchakato wa kina na uchunguzi ili ukweli ujulikane. Pia wametoa wito wa kuanzishwa kwa kanzi data, yani database ya kitaifa ya watu waliopotea na kuwepo kwa uwazi jinsi ushahidi utakavyosimamia ili kurejesha imani ya umma na kudumisha haki. Rwanda. Raia wanapiga kura katika uchaguzi mkuu ambapo Rais Paul Kagame ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2000 anagombea kwa awamu nyingine. Katika uchaguzi wa mwaka huu wapinzani wake ni Frank Habineza wa Democratic Green Party of Rwanda na mgombea huru Philippe Mpayimana ambao alikabiliana naye katika uchaguzi wa mwaka 2017 alipopata karibu asilimia 99 ya kura zote. Hivyo raia wa Rwanda wanapiga kura hii leo kuamua ikiwa Rais Paul Kagame ataendelea na muhula wa nne wa kuliongoza taifa hilo au watakaribisha utawala mpya. Rais Kagame amechuana na Frank Habineza wa Democratic Green Party of Rwanda ambaye alishindana naye mwaka 2017 na mgombea huru Philippe Mpayimana. Na katika michezo na burudani, Euro 2024 England yapigwa 2-1 dhidi ya Hispania na yatwaa ubingwa. Timu ya taifa ya Hispania imeweka rekodi kwa timu iliyotwaa ubingwa wa UEFA Euro mara nyingi zaidi, yani mara 4, baada ya kuifunga England magoli 2-1 katika mchezo wa fainali ya UEFA Euro 2024. Nico Williams alianza kuifungia Uhispania dakika 47 na Cole Palmer akasawazisha dakika ya 73, kisha Mikel Oyarzabal akafunga goli la ushindi katika dakika ya 86. Matokeo hayo ni mwendelezo wa matokeo mabaya kwa England katika fainali za michuano hiyo, kwa kuwa ilipoteza pia fainali zilizopita za mwaka 2020 kwa kufungwa na Italia kwa penalty. Na tukiendelea kule katika mashindano ya Copa America, Argentina yatwaa ubingwa wa Copa America 2024. Nahodha wa Argentina Lionel Messi ameiongoza timu yake ya taifa kutwaa ubingwa wa Copa America 2024 kwa kuifunga Colombia goli 1-0 katika mchezo wa fainali. Hadi dakika 90 zinakamilika, matokeo yalikuwa 0-0. Zilipoongezwa dakika 30 ndipo Lautaro Martinez akaipatia Argentina goli la dakika 112. Argentina ambayo imetwaa ubingwa huo mara 16, ikiwa ndiyo timu iliyochukua mara nyingi zaidi, imefanikiwa kutetea ubingwa huo iliyobeba mwaka 2021 kwa kuifunga Brazil goli 1-0.
Timu zinazofuatia kwa kutwaa Copa America mara nyingi ni Uruguay mara 15, nayo Brazili mara 9, nayo Paraguay mara 2, Chile mara 2 na Peru mara 2. Ni taarifa kutoka kule mashindano ya Copa America. Argentina yatwaa ubingwa wa Copa America 2024.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.